Ai wewe mimi yako amenishow wewe, wow, mimi si niliona huyu msee ni mbigi amejaja, mimi nitajuaje ni Maina? Mimi sikuwa najua. Mimi mzae Kenya, mimi na washow mzae mimi alinipiga kapa ngapi?
Chwani.
Chuani. Na akaniambiaje, wewe jifanye hiyo mtoini wako. Sawa? Na hadi alikuwa ameniambia atanijenga shaki.
Wapi?
Ai.
Nimekuambia kile mguu wako. Eh.
Alikuwa ameniambia tu atanipea shaki mahali. Sikujua ni wapi, lakini alikuwa amenipromise lazima shaki na mtoi akikam mimi niende nikae huko na kwa hiyo shaki na huyu dem.
Ambayo tuko nayo hapa. Tumekuja hapa sababu inasemekana ya kwamba kuna documents ambazo ziliweza kuchimbiwa kwa kaburi.
Documents.
Yes. Kuna documents zozote zenye uliweza unajua zishachimbiwa kwa kaburi?
Hapana. Hapana.
Mulichimbia hizo documents kwa kaburi kwa njia gani?
Tulikuja na Kibe tukachimbia zile document mahali.
Na nani? Na Kibe? Na Kibe?
Siku gani? Hebu elezea.
Wewe, hebu elezea.
After mama yake
Na Kibe? Okay.
After mama yake kupass.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Habari ya kijana, mambo, tumewatembelea tena. Okay. Tulikuwa tunakuja huku mazishi kitambo.
Okay. Yeah.
Hiyo ni
Mzuri.
Yeah.
Mimi ni Ofisa Ndegwa. Mama. Mama. Ni wapi?
Ni huko.
Pana, ulikuwa umezika wapi?
Hii familia.
Na nikuuliza swali mama ujibu. Chief.
Yeah.
Ni huko.
Ni wapi?
Ni huko tu tuliingia huku hivi.
Wapi?
Huku.
Wacha nikuonyeshe ile boma tulifika kwanza.
Uma ndio hii.
Boma ndio hii.
Sasa huku kaburi kwa wapi? Ndio wanasema.
Lazima tuongee na wenyewe, hatuwezi enda direct kwa kaburi. Hii ndio boma ya msichana ule madam alikufa kwa gari.
Hebu simama hapo.
Ile siku mama Karo alikuwa na accident, eh? Huku ni boma ya msichana wake.
Msichana wa mama Karo?
Sister ya mama Karo ule alikufia kwa gari. Hii ni boma ya ule msichana, mtoto wa huyo mama.
Hakuna mtu huku?
Wacha tugonge gonge.
Sasa moja.
Afande. Hebu songa huko. Unajua SAMARITAN na wao wanaweza potea hawa. Unajua.
Maisha kazi ya bure huku.
Emily ako wapi? Bali madam.
Nzuri sana.
Bali yako.
Nzuri. Ninyi ni akina nani?
Sasa madam.
Poa.
Mimi naitwa Samaritan, eh?
Aha.
Yeah. Na tuko na huyo ofisa.
Na wewe?
Mimi ni Ofisa Ndegwa.
Aha.
Tumekuja na hawa juu kuna kitu najaribu kufuatilia.
Aha. Aha.
Hatuna ubaya mama.
Aha.
Sawa? Huyu unamjua huyu?
Huyu nilimuona siku ya mazishi.
Ngojea. Wewe ni afisa.
Mimi ni Ofisa Ndegwa.
Aha.
Alright? Na kwa DCI. Okay? Ndio credential yangu.
Na
Alright?
okay, haya.
Ni sawa.
Niwasaidie aje?
Haya. Sasa sisi tumekuja kufanya uchunguzi kidogo hapa.
Aha.
Na have you ever met this woman?
Amesema siku ya mazishi. Wewe ulimuona siku ya mazishi? Ni mazishi gani
Wewe ulimuona?
Siku
mnaongelelea?
Ni mazishi ya nani?
Ni mazishi ya nani mnaongelelea?
Ya yule bibi.
Na uongee wewe.
Ya mama ya huyu.
Mama ya nani?
Ya mama ya huyu.
Wewe unaongea kama nani wewe?
Sister ya Ndegwa. Ninawasaidia sababu vile tumekuja.
Ulikuwa kwa hiyo mazishi wewe?
Wewe ulikuwa mazishi.
Walikuwa kwa mazishi niliwaona.
Wewe ulikuwa?
Nilikuwa kwa mazishi.
Ngoja ofisa,
Ni sawa.
Nilikuwa kwa mazishi.
niulize swali.
Hebu.
Huyu ushaimwona? Wapi?
Nilimuona kwa mazishi ya mama yangu.
Na huyu pia ulimuona?
Hata yeye.
Wewe ni nani kwanza?
Mimi ni msichana wa sister ya mama Karo.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Shiro.
Shiro.
Lakini tuko wawili.
Wewe na nani?
Na Njeri.
Njeri ni sister yako. Okay, mamako alikufa sababu gani?
Accident. Wakitoka mazishi.
Na Okay, huyu ni ofisa wa polisi na hii kesi imempandisha hasira.
Mhm. Mm.
Usijali, usimuone akiwa mtu mbaya. Na wakati mwingine anakasirikanga,
Mhm.
anakuwa kama sahii tumekuwa tukitafuta vitu fulani, na sitaki ushtuke kwa nini mi na work na media, ndio sababu tuko na ule mtu wa kamera na tumepewa ruhusa na DCIs tufanye uchunguzi wetu, so that's why tumekuja, na ndio sababu hata mimi niko hapa na hatuna mambo mengi.
Mm. Mhm. Mhm.
Huyu ndio anafanya uchunguzi tunavyoongea.
Oh. Eh.
Ni vizuri hata angekuelezea kwa nini tumeamua kukuja sababu.
Eh, juu nimeshtuka kusikia polisi huku na hatuna kesi.
Usistuke, usistuke.
Mm.
Unajua kazi yetu ni kulinda.
Mm.
Ni sawa? Alright?
Mhm.
Sasa ni kuchunguza, tumekuja uchunguzi hapa. Alright? Na nimekuja na watu wa media ndio at least ikuwe documented whatever this woman is saying.
Mhm.
Lucy.
Sasa ni uchunguzi wa nini haswa? Juu mama yangu alikufa na accident.
Uko sure?
Mi niko sure, hivyo ndo najua. Hivyo ndo sisi tunajua, mimi na sister yangu.
Umeniambia unaitwa nani?
Mi naitwa Shiro.
Shiro. Shiro.
Mm.
Nikuulize.
Mhm.
Okay. Huyu ulisema ulimuona kwa mazishi.
Kwa mazishi.
Eh?
Mm.
Na ule kwa mazishi.
Mm. Mm.
Eh? Haujai waona tena before.
Sijawahi waona tena. Hapana.
Uko na hakika?
Niko na uhakika.
Uko na hakika wewe?
Eh.
Unajua? Haya, madam. Mimi sina ubaya. Nimekuambia nafanya upelelezi, uchunguzi, ndio nijue the key.
Mhm.
Alright?
Mm.
Alright? That's why we are here. With the media people.
Mm.
Ningekuja peke yangu. Huyu hata huyu. Sasa tufanye hivi.
So, in short,
Ndakuuliza tu swali lingine.
Mm.
ofisa anaweza muuliza tu swali ukiendelea, because mimi naelewa hii kesi imekutia hasira sana.
Mimi nimekasirika because wewe umenipeleka round and round and round and round.
Na unajua kesi
Si tuko hapa sahi?
Sasa unajua ofisa ni kitambo.
Hatunaniambia ati barabara ilitengenezwa. Ilitengenezwa wewe ni wewe ulitengeneza hiyo barabara.
Nilikuwa najaribu
Kumedevelop zaidi.
Kumedevelop nini wewe na unaongea nini wewe?
kukumbuka
mamako alikufa miaka ngapi imepita?
4 years.
4 years ago.
Mm.
Na vile mamako alikufa,
Mm.
watu wangapi walikufanga kwenye hiyo ajali na ni nini haswa kiliweza kufanyika? Because the reason of why tumekuja, umesema unaitwa Njeri Shiro.
Shiro. Mm.
Shiro.
Shiro, umesema you have mambo ambayo inaendelea na hatuko hapa sababu ya kitu kingine.
Mm.
Tumekuja hapa kuchunguza kile ambacho kilimaliza nini mamako.
Mama
Unaona? Kwa ukweli mamako yes ali have accident, lakini tulikuwa tunataka kujua ni watu wangapi ambao walifariki kwenye hiyo ajali.
ni wawili, mama yangu na kazini yangu.
Two people, nani na nani? Na hao watu walizikwa wapi?
Kazini yangu alizikwa kwa bwana yake, lakini mamangu amezikwa huku kwa hii shamba yake.
Wapi?
Oh,
Mm. Hii
Hapa.
hii ni shamba ya nani haswa?
shamba yake
Ni ya mamako ama ni ya nani haswa?
ni ya mama yangu, lakini ako na sister wangapi?
Watatu.
Watatu. Kuna anti Wambui na anti mama Karo. Sasa na mama yangu mwenye amefariki.
Oh.
Mm.
So anti mwenye alifariki ndio huyo tu. Sawa, wengine anti Wamboi yako.
Eh, eh.
Anti Wamboi alikuwa ni yule.
Na wewe nikuulize wewe. Hebu ngoja Samaritan. Wewe nikuulize wewe. Ulikuwa mazishi ya nani?
Ya mama ya huyu.
Mama ya huyu nani?
Jina sikumbuki mzuri.
Wewe ulikuwa mazishi ya nani wewe?
Ulikuwa mazishi ya nani?
Mama
Ya nani? Ulikuwa mazishi ya nani wewe?
ya huyu mama Karo.
Hmm?
sister ya mama Karo.
Wewe ulikuwa mazishi ya nani?
Ya mama Karo.
Na ujibu swali.
Ya sister ya mama Karo.
Kwa hivyo unataka mama Karo akufe.
Wewe
Ya sister ya mama Karo.
Unajua huyu hata ni muongo hata kumwangalia.
Na labda ni uongo.
Samaritan, huyu niko na yeye. Si niko na yeye? Huyu niko na yeye.
Labda ni uongo.
Achana na yeye, huyu niko na yeye.
Nani amezikwa huku?
Huku ni mama yangu amezikwa.
Mama yako.
Mm.
Mama Karo alizikwa hapa.
Hapana.
Wewe ulikuwa mazishi ya mama Karo mgani?
Unajua hata venye ni kitambo hivyo mpaka nachanganyikiwa.
Ni kitambo nini?
Na wewe
Mnashinda mkiniambia ni kitambo.
4 years ago.
niliwashtua kuliko
Unajua wewe.
Ni wewe unamshtua.
nikuelezee mambo pole pole.
Wewe.
Ni wewe unamshtua hiyo.
Namshtua nini?
Jana venye
Nimemuuliza swali.
Hebu kidogo, huyu ndio mwenyeji hapa.
mlinichapa hivyo, ngojeni.
Ati wewe kuchapwa kwako kwa cell, kuchapwa kwako sisi haituhusu.
Huyu ndio mwenye nyumba. Si wewe ndio umetuleta hapa?
Kuchapwa kwako haituhusu by the way. Kama umechapwa ama hujachapwa haituhusu.
Bado.
Ngoja kidogo, niko na swali kwa Shiro.
Aya, hebu uliza Samaritan.
Shiro, umesema kwamba you have to uko na anti watatu. Mmoja alikufa, kukabakia anti Wamboi na anti Mama Karo, si ndio? Na umesema kwamba hapa ni kwa nani?
Mama yangu.
Mama yako. Na anti Karo, hii shamba ni ya nani haswa?
Ya mama yangu.
Mama yako. Ni yeye alinunua hii penye mko.
Hapa penye tuko. Ni yeye alituachia hapa mimi na sister yangu.
Na Mama Karo ako na shamba hapa pia?
Hapana.
Ananga.
Sister yako ako around?
Ako.
Yuko?
Na kidogo kabla hata tuendelee, uliambiwa kwamba mamako alikufa na accident.
Accident.
Na mlikafanya postmortem na mkaweza kugundua kwamba ni accident.
Ni accident.
Aya, nataka kukutambulisha. Huyu hapa tunavyoongea, huyu ni mganga.
Ate?
Huyu ni mganga. Huyu ni murogi in short.
Ehe.
Na ahuthagira dawa cia cia miti. Hizo ndio siweni nimesikia ni Mkikuyu. Sasa problem ambayo tuko nayo hapa, tumekuja hapa sababu inasemekana kwamba kuna documents ambazo ziliweza kuchimbiwa kwa kaburi.
Documents.
Yes. Kuna documents zozote zenye uliweza unajua zishachimbiwa kwa kaburi?
Hapana. Hapana.
Mulichimbia hizo documents kwa kaburi kwa njia gani?
Tulikuja na Kibe tukachimbia zile document mahali.
Na nani? Na Kibe?
Wapi?
Na Kibe?
Siku gani? Hebu elezea.
Wewe, hebu elezea. Na Kibe? Okay.
After mama yake kupass, iliisha tu kama 2 weeks. Tukakuja na Kibe
Huyu alikuwa?
Nilikuwa
Huyu alikuwa.
tukazika zile document.
Huyu alikuwa?
Huyu tulikuwa na yeye tukazishika.
mimi
Hawa walikuwa wapi na ilikuwa saa ngapi?
Tulikuja usiku,
kama saa 4 hivi za usiku.
Saa 4 usiku. Hebu ngoja. Na kaburi yenyewe ambayo mlichimbia, mlikuja saa ngapi? Mlikuja saa 4 usiku.
Saa 4.
Mkakuja mkachimbia vitu kwenye kaburi.
Yes. Yes.
Mlikuwa mnachimbia ndio nini ifanyike?
tulikuwa tunataka kufasten hiyo kifo,
Ya nani?
Ya nani?
Kifo ya nani?
Na uongee.
hiyo kifo ya mama yake.
Kwa hivyo nyinyi ndio mliua mama yangu?
Ya mama Karo.
Eh?
Ati mlikuwa mna fast ni kifaa nani?
Kulingana na vile mimi nilisikia, hiyo document
Na uongee wewe.
Hebu karibia hapa chini.
Hebu kuja hapa.
ilikuwa inazikwa.
Kuja hapa.
Tulia. Ilikuwa inazikwa ndio
Oh, unaambia ofisa.
Unaambia nitulie nini?
mimi mwenyewe nina cooperate, niko nje.
Nitulie nini?
Mi asilete hivyo analeta leta watu hapa. Sikiza, kulingana na investigation zangu, sasa wewe utaninyamazia.
Na usiniongeleshe hivyo.
Kulingana na investigation yangu, huyu alikuwa contracted na Kibe kiuganga.
Kibe.
Unanielewa? Kibe, bwana ya anti yako.
Ule bwana ya anti yangu.
Yes.
Wenye wamekuwa kitaka kututoa kwa hii shamba.
Kwa nini?
Sasa kuhusu kumtoa mi sijui.
Hey.
So kuna
Kutolewa kwa shamba juu ya nini?
Hii wanataka kutunyang'anya hii shamba yetu.
Nani?
Si huyo Kibe na anti.
Mama Karo.
Eh. Hata tuko na cases, tumeishi kwa kesi kutoka mama yetu afariki. Ni ũndũ wa mo.
Na wewe unajua hizo kesi?
Na niko na hizo files hapa.
mimi hiyo sijui.
Hizo kesi unajua wewe?
Mimi sijui.
Sio ndio chief?
Kwani huku kuna mambo mingi aje?
Wacha nikuulize wewe.
Hiyo nimesikilia.
Eh? Huyu unasema ulimuona wapi? Kwa mazishi?
Kwa mazishi.
Eh?
Wewe ulikuwa umekuja kwa mazishi ya mama yake kama nani?
Wewe ulikuwa umekuja kwa mazishi ya nani?
Alikuwa anajua wewe ulikuwa unamjua mbeleni?
Kama nani?
Hapana.
Hujai muona.
Hata sikumuongelesha.
Ulikuwa unakuja mazishi ya mama yake na nini?
Kama nani?
Kama nani?
Alikuwa invited na Kibe.
Ehe.
Mimi niliwapea gari.
Alright.
Nikaofa gari yangu. Kibe alikuwa na mazishi. You get, eh? Ya aunt, sister ya bibi yake. So mimi nika provide gari kale ka Starex kangu. Unanielewa? Tukakuja mazishi na akaniambia kuna watu wawili anahitaji kubeba.
Kubeba.
Akakuja na mwanaume mwingine mmoja na huyu. Unaona? Sisi tukakuja mazishi. In fact it was very much okay. That day was very much perfect. Unaona? Then tukaenda. Then after 2 weeks Kibe akaniambia kuna kitu anataka nimpeleke mpaka pale tulikuwa mazishi.
Mazishi.
Unaona? Ndio akakuja na huyu madam. Nikawaweka kwa gari yangu. We came all the way.
Wewe ndio uliwabeba, si ndio?
Yes, kwa gari yangu. Without knowing kuna kitu Vile tulifika pale nje, hiyo hata hiyo gate haikuwa. Unaona? Ndio Kibe akaniambia kuna document fulani na ndio unaona tunangoja masaa ikuwe ya giza. Kuna document tunataka kupeleka pahali na huyu. Wakaniacha pale nje kwa gari. Mimi nikakaa kwa gari. Then nikawafuata. Unaona? Nikawaona hata hawakuenda mbali, hapo tu karibu na gate. Unaona? Nikaona kitu imechimbwa, imezikwa. That is actually what I told you. And that is the reason why I'm here kama chief. Ndio nione hizo document, ni verify ni hizo zilizozikwa, sababu mi sikujua wanazika document. You get? Hiyo imekuja kutokea through investigation.
Wewe unajua ni wapi?
Mi najua, unaona ukitoka kwa gate, unaona hii nyumba ya mabati hii, unaona hii.
Ehe. Eh. Eh.
Hii ni ile mama Karo alikuwa anakaa.
Sister yako anakuanga wapi?
Unaona?
Anakuwa anaishingi tu hii nyumba ya anti ndio anakalishanga, lakini anaendanga kibarua.
Ni anti mgani?
Anti huyo mama Karo.
Hii ni nyumba.
Yuko?
Nani?
Sistako?
Labda nimpigie, lakini alikuwa ameenda kibarua mahali.
Hebu mpigie simu.
Hebu mpigie simu akuje.
Yeah.
Wewe mama wewe. Eh.
Kwa hivyo unajua mali zilichimbiwa.
Mi najua.
I want us to solve this case, eh? Kama sibe. Mko wangapi kwenu? Mko watu wawili?
Si tuko wawili.
Aha. Pigia sister yako alafu.
Si unaweza kutupea pahali tukae chini ndio tufanye maongeo.
Lakini
Unakaa chini ndio nini?
Hey, wacha tushughulike.
hizi story nasikia hapa sister yangu akikuja kutakuwa kubaya.
Anakuanga nini kwani?
Ni mbaya sana.
Na kwa nini umuite basi kama ni mbaya?
Acha akuje juu unajua mimi siwezani na hii story. Juu mimi najua mama yangu alikufa juu ya accident.
Mimi niko hapa, niko hapa.
Sasa kusikia kuna mchawi.
Kazi yangu ni kutafutia haki. Ni sawa? Yeah?
Acha nimuite.
Niko hapa. Eh? Wachana na mchawi, ati mchawi.
Atatupiga. Atatupiga.
Haiwezi fika hapo lakini.
Lakini mtu mwenye ako na shida hapa ni mchawi.
Ni huyu. Huyu.
Si tumeishi kujua mama yetu alikufa juu ya accident.
Hii sio shinda.
Utajua sio shida.
Hii sio shinda.
Utajua sio shida. Mimi
Ona leo.
Kwanza kama mnahusika na huyo Kibe.
Wacha tugoje.
Hello sis. Weko nene. Hena andũ me haha ĩ.
hebu mweke loudspeaker tusikie. Mweke loudspeaker tumsikie. Pengine ako mbali ama.
Haiwezi ingia loudspeaker juu ya screen.
Ongea tu na yeye basi.
Kwĩna andũ me haha ĩ. Anga DCI na mũborithi. No igua atĩ mami witũ ndakuire anga nĩ accident. Atĩ kwĩna indo ithikĩtwo gũkũ. Kai niĩ sis ndingĩhota maũndũ maya. Hebu kuja penye uko harakisha. Ĩĩ. Cibũ anga na mganga. Ũka tu, ũka tu, toka to maũndũ maya ndingĩhota ndĩ ike. Calm down, sawa. Haya. Haya.
Anakuja.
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 Ako mbali.
Hapana, yuko mbali. Ameniambia ametokea.
Alikuwa ameenda shughuli gani?
Ya kibarua tu. So anaweza kuwa akikuja.
Na kama unajua si kuwa nataka tukuje huku juu ya mashida. Kama ni mashida tunajiletea, unajua unatuambia. Unajua mimi nafuatanga sana.
Unajua hata sisi ni vizuri tujue mama yetu alikufa kwa nini. Na hizo vitu mnasema zimechimbiwa huku tunataka kujua ni nini. Juu hii shamba tumeitetea sana. Tumeitetea sana hii shamba.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show